Mama, kuna kitu nataka nikuulize, japo najisikia aibu kidogo. Rosie binti yangu, ni kitu gani iko? Kuwa huru niulize tu. Ni hivi mama, hivi ninaweza kuingia kwenye mahusiano? Kwa nini unauliza hivyo mwanangu? Kuna nini? Hamna mama, nauliza tu nijue ili niweze kufanya maamuzi sahihi. Rosie mwanangu, binti yangu, nikwambie tu, huu ndio wakati sahihi wa wewe kuandaa maisha yako, kujiandalia huko mbele utataka kuwaje na unataka kuyaishije. Japo ndio kipindi ambacho vijana wengi sana wanaharibika na mabinti pia. Wakishajiona wamemaliza chuo, wamepata kazi, wanajiona basi washakuwa watu wazima na hawasikilizi tena ya wazazi wao. Nikwambie kitu mwanangu, kipindi hiki ulichokuwa wewe, umri huo ulionao, utafuatwa na watu wa kila aina, wenye pesa, wasio na pesa, wenye kukupenda kweli na wenye kukutamani pia wapo. Kikubwa binti yangu, akili ni kichwani mwako kuwaza na kuwazua. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona yupi playboy, yupi ana malengo, lakini usikurupuke katika maamuzi yako. Sawa mwanangu, umeshapata mtu nini? Ni kweli mama, kuna kijana nampenda sana na maneno yako nimeyasikia, nitayafanyia kazi. Nampenda sana sana yule kijana, na uzuri yeye mwenyewe pia amenitamkia kwamba ananipenda sana na ana malengo na mimi. Kwa hiyo mama, nimeona tu nikwambie hilo. Najua mimi bado ni binti, nahitaji mwongozo wako katika hili pia na katika mambo mengine. Yakinishinda nitakufuata mamangu. Ni sawa, uendelea tu mwanangu, na nitakuwa hapo karibu na wewe, karibu kwenye kila kitu. Ukishindwa na kitu usisite kuniambia, kama ulivyosema utakuja kuniambia. Kikubwa ni kuwa makini mwanangu, kuwa makini kwenye kila kitu chako unachofanya na kuombea Mungu. Na kama kweli mna malengo yenu, basi inshallah yafike kama mnavyotamani katika mioyo yenu.
Dada Nuru, mimi natoka. Kwa hiyo nitakuacha hapa peke yako. Dawa zako kama unavyoona zimebaki chache sana. Kwa hiyo naenda kukufuatia dawa zako ili uendelee kuwa sawa. Na dokta amesema una miezi 2 tu ya kuendelea kunywa hizo dawa. Then baada ya hapo utakuwa tu sawa. Kwa hiyo naomba nikuage.
Sawa Nicole, mdogo wangu, mimi nakutakia safari njema, uende salama na urudi salama. Najua unanipenda sana, ndio maana unanijali namna hiyo. Mungu akuzidishie kwenye kila kitu chako. Hunijui, sikujui, lakini una moyo peke yako sana. Ninakutakia safari njema, urudi salama ili niweze kumalizia hizi dozi.
Sawa dada, kwa heri. Hope umeshafika. Sawa, naomba tukutane pale pale tulipokutana mara ya mwisho. Nipe dakika chache tu, nitakuwa nishafika hapo. Karibu sana Nicole. Salama madam. Sijui wewe unaendeleaje na familia yako. Nicole, Hayo sio muhimu sana, tuongee kilichotuleta. Japo familia yangu iko vizuri sana. Naomba nipe taarifa, kinaendelea nini huko? Bosi, kila kitu kiko vizuri. Kila siku namchanganyia dawa kwenye maji. Hajaweza kukumbuka chochote mpaka sasa hivi. Kwa hilo tumewin. Vizuri sana Nicole, hongera sana. Juhudi zako naziona, yaani bila ubishi. Mshahara wako utaongezeka maradufu. Sawa. Nitashukuru sana boss, ila kuna mambo mawili yamenileta huku. Dawa zile zinaisha, zile za kwetu na zile za hospitali pia zote zinaisha. Kwa nimekuja huku bosi kukueleza hilo, na kama nitaweza kuzipata ili niweze kurudi nazo ili endelee kuzitumia, na mpango wako usije ukafeli. Nicole, ondoa shaka, kila kitu utakipata leo na utaenda nacho, na nadhani weekend hii nitakuja huku. Mume wangu atakuwa amesafiri, so nitapata wasaa mzuri sana wa kuja kumwona, nimwone jinsi anavyoteseka, anavyohangaika, hakumbuki chochote kwenye akili yake. Na unajua nini, niliweza kabisa kumwacha usiku ule akafa, mwili wake ukabaki mzoga tu na kutoa harufu, lakini nikakumbuka ana alama kidogo kwenye maisha yangu, ni rafiki yangu. Nimemchagulia adhabu ndogo sana hiyo anayo mpaka leo. Sikutaka kumdhulumu maisha yake. Kwa hiyo nakupa onyo Nicole, onyo. Mdomo wako uwe na mipaka ya kuongea, ufunge kabisa na kufuli. Hiki kitu sitaki kukusikia kokote, umenielewa? Unamwona mwenzako pale, lakini wewe nitakuua na kukuzika kabisa, hata mabaki yako yasionekane. Nadhani tumeelewana. Usijali boss, mi ni mwaminifu na sitamwambia yeyote yule. Kuwa na amani na naomba uniamini. Okay, kama umenihakikishia hilo, basi sina pingamizi lolote juu yako, na imani utalala leo mjini hapa, si ndio? Ndio bosi, nitalala hapa. Kesho nitadamka mapema kabisa ili niwahi usafiri. Okay, basi baadaye nitamtuma mtu hapa akuletee hizo dawa na pia atakuletea hela yako ya wiki hii. Nadhani tumeelewana, na kesho asubuhi kabla ya kuondoka naomba unitafute, unijulishe kama unaondoka. Sawa? Nadhani tumeelewana, mimi naondoka. Uwe na wakati mwema. Kwani Nuru alimfanya nini huyu mwanamke? Mwanamke anaonekana ni katili sana. Maneno yake tu yanatisha. Na alikuwa rafiki yake. Hapana, hapa pana siri nzito sana, nisije nikapotea na mimi. Acha nifanye kazi yangu.